Leo Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2020 ndio ile siku ambayo wekundu wa Msimbazi Simba walipanga kuweza kuanza mazoezi ya pamoja rasmi kama sehemu ya timu kuweza kujiandaa na urejeo wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup. Anazungumzia kombe la shirikisho la Azam ambao pia kwa pamoja sasa mara baada pia baadhi ya wachezaji kuweza kurejea na wengine wanatarajia pia kuweza kurejea. Moja kwa moja ungane nami kuweza kujua namna gani watakaofanya mazoezi, wamejiandaaje na mengine mbali mbali. Simba Sports Club hii leo wanatarajia pia kuweza kuanza mazoezi ya pamoja kama sehemu ya timu mara baada pia Mheshimiwa Rais kutangaza kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea. Hivyo pia wanastahili kuweza kufanya mazoezi ya pamoja ili kuja kwa pamoja, kwa sababu walikaa katika utengano kwa muda mrefu, na utengano huu ambao ulikuwemo kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo waliweza kuhakikisha kwamba ligi ilisimamishwa. Ilikuwa ni Machi 17 ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweza kutangaza kusimamisha ama kusitisha Ligi Kuu Tanzania Bara tarehe 17 Machi, ambako ilikuwa ni siku ambayo kwa wanasoka ilikuwa sio nzuri sana, lakini kwa sababu ya ilikuwa ni kujikinga, lakini pia kuendelea kujilinda kusambaa kwa virusi hivi vya corona, basi iliwezekana kufanywa hivyo licha ya kwamba hali yoyote ile ambayo ipo, mambo yanaendelea kuwa mazuri kwa kiasi chake na hali iko hivyo. Na kwa sasa hivi tayari Mheshimiwa Rais ametangaza kwamba ligi inaendelea. Simba walianza kufanya maandalizi kwanza ya kuandaa uwanja wao wa Mo Simba Arena ambao ulikuwa tayari kwa mazoezi timu kuweza kuanza hii leo Jumatano, ikiwa ni sehemu pia maandalizi ya michezo ya ligi na kombe la shirikisho la Azam ambayo ameweza kuyafanya kwa kiasi kikubwa, na furaha inaendelea, ile furaha ya soka ikiweza kuendelea. Barabara pia kuweza kutua Meddie Kagere amerejea nchini na hii leo pia Jumatano ataingia kambini na wachezaji wenzake kujiandaa na michezo ya ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam. Lakini pia inadaiwa kwamba uwezekano mkubwa pia upo wa mchezaji kama Clatous Chama pia kuweza kuungana na timu ndani ya wiki hii, ambako naye anatarajiwa pia kuweza kutua kwa sababu ya jinsi ambavyo mawasiliano yamefanyika kwa pande zote, na akionyesha kwamba huenda akaungana nao mara moja kadiri itakavyowezekana. Simba ni moja kati ya klabu ambazo zimeanza mazoezi yao ya pamoja pia mapema, na inawezekana kwa pamoja kwa sababu kila mchezaji alikuwa akifanya mazoezi binafsi, na sasa hivi mwalimu sasa atakuwa na muda wa kuweza kuprove na wachezaji kuweza kuprove wrong yale ambayo alikuwa wakiyafanya na programu alizokuwa akiwapa huko alipokuwa katika mapumziko kutokana na hali iliyokuwa inaendelea kutokana na COVID-19. Lakini baadhi pia ligi ambazo zimefanikiwa kurejea yani pamoja na Bundesliga ambayo imeshakwisha kurejea na imeendelea, michezo kadhaa imeshachezwa. Kama mchezo wa Dortmund dhidi ya Bayern Munich ambako Munich alishinda goli 1-0. Lakini Tanzania pia tumetangaziwa kwamba Juni mosi ndo itakuwa kuanza, lakini inadaiwa kwamba huenda ikaanza mwezi mmoja ama wiki moja baadaye mara baada ya hiyo Juni mosi, kwa maana kwamba ikishafika tarehe 1 wiki itakayofuata ndo ligi itaanza. Kwa hiyo hali ndivyo ambavyo inaendelea, lakini kwa ukubwa zaidi hali halisi ya kile kinachoendelea ni pamoja na mustakabali wa kiasi kikubwa wa kipi ambacho kitafanyika mara baada ya ligi kuweza kuendelea. Nazungumzia ule mustakabali wa pamoja kama taifa, kwa maana kwamba wamejipangaje na programu ambazo pia zilitangazwa na wizara ni pamoja na namna ambavyo ligi itachezwa kwa vituo, kwa maana kwamba Dar es Salaam pale katika dimba la Taifa, dimba la Uhuru, lakini pia uwanja wa Azam Complex ndipo ambako michezo ya ligi na Azam Sport ile kombe la shirikisho la Azam litakuchezwa. Lakini pia ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili itachezwa pale Mwanza Nyamagana pamoja na CCM Kirumba. Ndivyo ambavyo wizara ilijipanga na kupitia waziri iliweza kutoa uamuzi huo. Lakini pia kuanza kwa mazoezi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pia ni njia mojawapo ya kuendelea kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania Bara ambao wao ni mabingwa watetezi kwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo kama watafanikiwa kutoa ubingwa huu kwa msimu wa 19-20, maana yake utakuwa ni ubingwa wa tatu mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Lakini pia itakuwa inatengenezea njia nzuri ya kwenda kushiriki ama kuwa sehemu ya wale watakaowakilisha pia Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, ambako uamuzi wa serikali na mamlaka ya soka kuamua nchi zilizobaki za ligi kuu kuchezwa katika mechi zilizobaki za ligi kuu kuchezwa kwenye kituo kimoja Dar es Salaam unaweza pia kuchangia kwa kiasi kikubwa Ama kwa kiasi kikubwa kurahisishia pia Simba kazi ya kutoa ubingwa wao msimu huu. Hilo limekuwa ni moja kati ya mijadala mkubwa kwenye mitaa mbalimbali. Pita kwenye mtaa mmoja, wakawa wanazungumza wazee kwenye kijiwe kimoja cha gahawa, huku wakiwa pia wanachukua tahadhari wakiwa wamevaa barakoa zao, wakieleza kuhusiana na huu taratibu kwamba endapo kama hizi timu zitaenda Dar es Salaam, maana yake itakuwa ni rahisi kwa Simba kuweza kutoa ubingwa, sababu unajua Simba ili watoe ubingwa watakuwa kushinda michezo mitano kati ya 10 iliyosalia, ambacho ni kitu ukiangalia kwa rekodi zao kama hali itaendelea vile vile ni kitu kirahisi kuliko wakati mwingine wote. Lakini pia kitu kirahisi kuliko chochote ni kwamba wanacheza Dar es Salaam pekee, tena katika viwanja ambavyo wao wamevizoea na ndo haina viwanja ambavyo Simba huwa wana perform, tofauti na kama wangeenda labda pale Coastal Union mkoani Tanga, wangeenda kule Mbeya kucheza na Tanzania Prison, kucheza na Mbeya City, unaona hali ambavyo ingekuwa. Lakini wangeenda Lindi pia kama watacheza Chamazi, hali inaonekana wazi kabisa na mchezo ambao Simba wanao. Matokeo mazuri ya timu hiyo kuwa na mechi iliyochezwa jijini Dar es Salaam msimu huu pamoja na faida ya kucheza katika viwanja walivyovizoea vinatengeneza pia Simba mazingira mazuri pia kunyakua taji la ligi kuu kwa mara ya tatu mfululizo msimu wa 19 na 20 ambako tunaelekea kwenye msimu wa 2021. Ingawa Simba inahitaji ushindi katika michezo mitano tu kati ya 9 ya 10 iliyobakiza kwenye ligi kuu itoayo ubingwa, inapaswa pia kufanya kazi ya ziada kutimiza ndoto zake, ikiwa ni mechi zilizosalia pia zichezwe kwa mtindo wa nyumbani na ugenini, ambako ugumu wa michezo ama mechi tano ambazo ingecheza mikoani hapana shaka kwamba ulikuwa ukizipa pia matumaini Young Africans na Azam kwamba kuwapokonya Simba tonge mdomoni, lakini kwa mechi hizo kuchezwa katika kituo cha Dar es Salaam ni kama kuwasogezea taji mlangoni kwao mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara. Katika mechi 10 zilizobaki, Simba ingepaswa pia kucheza mbili mkoani Mbeya dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prison ambazo katika siku za hivi karibuni pia zimekuwa zifungiki kirahisi pale Sokoine jijini humo. Lakini pia ilikuwa na mechi ugenini dhidi ya Namungo kule Lindi ambako licha ya kuwa na rekodi nzuri nyumbani pia iliwasumbua vilivyo katika mchezo wa kwanza baina ambao ulichezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambao Simba walibuka kwa ushindi wa mabao 3-2. Lakini katika uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa, Namungo FC imepata ushindi katika mara 9 kutoka pia sare 4 na kupoteza mchezo mmoja peke yake. Pia Simba ingekuwa na mechi dhidi ya Ndanda ambayo ingekuwa na rekodi nzuri nyumbani katika mechi hivi ya karibuni ilicheza mechi 6 mfululizo bila kupoteza. Ingekuwa pia na michezo miwili dhidi ya Coastal Union na Polisi Tanzania ambao zimekuwa mwiba pale zinapocheza nyumbani. Lakini pia tofauti ya watani wake ambao nazungumzia Young Africans pia na Azam ambao walibakiza idadi kubwa ya mechi Dar es Salaam, huku ugenini wakiwa na mechi ya michezo michache. Kati ya michezo 11 ambayo Young Africans ilibakiza, 6 ilichezwa Dar es Salaam dhidi ya Mwadui, Ndanda, Azam, Namungo, Singida United, JKT Tanzania, na ugenini nje ya jiji la Dar es Salaam ingekuwa ni mechi 5 dhidi ya Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, Lipuli na Mwadui. Lakini Azam yabakiza mechi zenyewe 10 ambazo 5 ingecheza jijini Dar es Salaam dhidi ya Mwadui, Mbao, Young Africans, Singida United, Mbeya City, na 4 ingecheza mikoa dhidi ya Tanzania Prison ambayo ni Kagera Sugar, Biashara United na Mtibwa Sugar. Kodi zinavyoibeba Simba ni kwamba msimu huu kati ya mechi 28 ambazo Simba imecheza katika ligi kuu Tanzania Bara, 20 imecheza jijini Dar es Salaam, 8 imecheza nje ya Dar es Salaam kwa maana kwenye mikoa mbalimbali. Lakini mechi hizo 20 iliyocheza jijini Dar es Salaam, hapa nazungumzia Simba imeibuka na ushindi katika michezo 16, imetoka sare mara 2 na kupoteza michezo miwili, huku ikifunga mabao 47 na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara 12. Lakini wakati hali ikiwa hivyo kwa Simba, Young Africans imecheza jumla ya michezo 18 ambako imeibuka na ushindi mara 9, kutoka sare katika michezo mitano na kupoteza michezo minne, huku ikifunga mabao 21, nyavu zake zikitikiswa mara 15. Unaangalia kiasi gani ambavyo amekuwa na rekodi isiyoridhisha sana. Kocha Young Africans Luc Eymael amesisitiza kwamba hawana nafasi ya ubingwa, lakini wanatazamia pia msimu watamaliza pia msimu kwa heshima kubwa sana ambao wanataraji. Kwa upande wa Azam, wao wamecheza jumla ya michezo 17 wakiwa Dar es Salaam, wakiwa pia wamepata ushindi katika michezo 11, Kati ya hiyo 17, sare mara 3 na kupoteza mechi 3, wakifunga mabao 21, wamefungwa mara 13. Taarifa ambazo pia ni za neema kwa vigogo hao wa soka hapa nchini. Ni wazi kwamba ikiwa Young Africans na Simba zitacheza mechi zao katika uwanja wa Taifa, zinaweza pia kunufaika kwa zaidi, kwani uwanja ambao zimevuna idadi kubwa ya pointi msimu huu. Simba imevuna jumla ya pointi 28 katika mechi 33 zilizotakiwa kupata katika uwanja huo, ambako mechi zilizochezwa wakati Young Africans imeokota jumla ya alama 22 kati ya 33 ambazo ingepaswa kukusanya katika mechi zote 11 iliyocheza Dar es Salaam. Lakini Azam inaonekana ina nuksi kidogo katika uwanja wa Taifa, kwani ndio timu iliyopoteza mechi nyingi uwanjani hapo ambazo ni 2, imevuna pointi 13 tu kati ya 21 zilizopaswa kukusanywa hapa Dar es Salaam. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa alisisitiza kwenye mkutano walikuwa wanazindua website yao kwamba sasa kila kitu kiko wazi, kwamba wana timu ya kushinda kwenye uwanja wowote. Katika mkakati wao ni kubeba makombe mawili, yani double double msimu huu, na hawaachi kitu. Tumejipanga pia upya kwa umakini zaidi kumaliza ligi hii. Michezo iliyobakia tuna malengo pia yetu ambayo ni kubeba makombe yote mawili yaliyobaki mbele yetu. Tunataka kufanya vizuri kadiri ya tuwezavyo. Kwa kila ambacho tutaweza kukifanya. Tuna kila sababu ya sasa pia kufanya hivyo, na timu tunayo bora zaidi. Akili yetu ni kushinda michezo yote yote iliyosalia, alisisitiza pia Senzo. Ameongeza kwamba ishu ya usajili mpya pamoja na kuongeza mikataba ya wachezaji walionao kikosini zinaendelea, lakini kwa ajili yao itakuwa akili yao yote itakuwa uwanjani kuanza kukamilisha kazi moja ndio waendelee na nyingine, kwa vile hiyo ya usajili bado muda upo, watasajili watu wachache bora zaidi. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto pia alisema kuwa wamejipanga kuhakikisha kwamba mechi hizo zinachezwa katika mazingira mazuri ya ushindani utapatikana. Yote kwa yote, maandalizi ndio yameanza rasmi sasa. Dr. Harrison Mwakyembe amesema pia wachezaji hawataruhusiwa kusalimiana na kushikana mikono, kutema mate mara kwa mara uwanjani, kushangilia kwa kukumbatiana, lakini pia mashabiki kutojazana ndani na nje ya uwanja. Haya ni moja kati ya mambo yaliyotolewa kama maelekezo pia kwa wizara. Naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Hakikisha una subscribe.